Halo, halo, mko fiti, mko fiti majamaa. Ni hapa hivi sisi kama Boyz Arena na leo tuko tu hapa kuchambua tu game za Champe. Unajua Champe tunaenda semis sasa na itakuwa first leg bana. Lakini before tuingie hapo hivyo niko na best yangu fulani hapa anaweza jitambulisha tu yeye ni nani eh? Anaweza tuambia tu moja mbili tatu.
Ah, mambo ni mengi kama kawaida, ni Osano Frederick. Najua wengi mnanitambua hapa sana, sisi tunakuanga hapa tunapiga mambo hapa. Na leo tuko hapa tupige predictions hapa, analysis za UEFA Champions League hapa, semifinal inapigwa hapo kesho na on Wednesday. Na mambo pia ni mengi, tumeona hapa hivi juzi EPL hapa Premier League officially imeenda jana hapo hivyo, jana tuliona Liverpool walipatiwa kikombe already. Na iliweza kupeana ilikuwa ni uchungu sana kwa mafans wa Arsenal kwa sababu, lakini wacha tuwaombe next season tuone kama watajaribu pia aone watufurahishe bwana. Hey, wameteseka kwa muda bwana.
Ni sawa sawa. Enda Osano bana. Kwa hii kitu yenye inasemekana, unajua watu wengine wanasema ati Liverpool wamepewa kikombe waka like but hawa deserve. Like wewe maoni yako ni aje?
I think mimi nikiangalia kwa ukweli, tukiangalia kwa ukweli, I think ndio watu wanasema Liverpool wa deserve kwa sababu ukiangalia, mimi naweza sema naweza attribute kwa sababu Liverpool win the trophy. Naweza sema ya kwamba Arsenal wali lose hope mapema, Arsenal wali lose hope mapema ya kubeba hii kitu. Wangeendelea ku ile momentum, wangefuatilia na hiyo momentum walikuwa nayo. I think hizi ma games wamekuwa hapa ma draw wamekuwa nazo, wamekuwa na draw mingi sana and but hiyo pia tunaweza attribute kwa sababu wamekuwa na injuries and everything, but I think ndio imecost Arsenal, imefanya ni bure hii season season ilikuwa ni ya season bado pia ingekuwa ni ya Arsenal, but again pia wacha tupatie Liverpool their flowers.
Bado saizi ingekuwa tu. So ni kama sasa saizi unajua sasa saizi Arsenal tunasema 3 in a row.
Yes. Tunasema 3 in a row kwa sababu wamemaliza namba 2, hiyo ni mara tatu mfululizo and hii season kwanza ikianza mimi nilikuwa nimewapatia hao kama si Man City. I was hoping for Arsenal to carry the trophy, but unfortunately Liverpool walikuja Liverpool walikuja, Arne Slot amekuja huku ametusumbua na ndiye amebeba kitu.
Wakafanya mambo yao.
So wacha tu tupatie Liverpool congratulations and let's hope Arteta ata strengthen his team hapo hivyo mbele. Makosa mashida imekuwa inawapata ya striking and everything. Wacha tuone, tumeona masigning ni kama anajaribu kufuatilia fuatilia, tuone signing atapiga next season. Let's hope wanaweza clinch, wanaweza beba hii kitu.
Tu changanya kidogo.
Wanaweza tuchanganya kidogo, lakini kwa sasa hivi wacha tupatie tu Liverpool their flowers.
Ni sawa sawa. Mafans venye mmesikia, Liverpool tuwape tu flowers zao vile inafaa. Na by that nimesikia ati sasa wameequalize ile 20 trophies za Manchester. Eh?
Hata hapo pia mimi ilinifurahisha, mimi pia ilinifurahisha za Manchester City fan kwa sababu Manchester United walikuwa wanatusumbua sana, wanatuambia Walikuwa wanatuimbia, wanatuambia hao ndio the only club ambayo iko na vikombe mingi, but sasa for now sasa wako same na Liverpool.
The greatest. Wako level.
Although Liverpool haina mafans, unasikia mafans wao ni hata hawezi wakamaliza chai thermos moja, but ni sawa sawa. Sasa saa hizi wame equalize hiyo record, so wako same. Kwa wale hawajui tu, wacha tu sasa tukue hapa hivyo na serious note. Saa hizi they are on the same nini number of trophies ni 2020 So za EPL.
20. Oh, za EPL.
Sasa hiyo inakuwa one of the most decorated teams in England kwa saa hii.
Okay. Vile mafans mmesikia hapo hivyo sana medai tu eh? Iko tu 2020 sahi saa. Sahi saa bado sahi tuko 2020 kiplani eh? Ni kama tumerudi 2020. Lakini acha tu tuende tu straight to the predictions za game za Champe za semifinals. First leg nimeona hapo hivyo tutakuwa na Arsenal watakuwa wanamkaribisha mwana PSG. Eh? Osano, unaona hii game aje bana? Juu Arsenal wametisha sana bana. Walipiga Real Madrid home and away bana. Eh?
Arsenal walisema wamepiga the best team in the world, Real Madrid, na hiyo hawa apologize kwa sababu waliwapiga na yenyewe waliwapiga in a scoreline of 5-1 wakawa eliminate, and now sasa tomorrow watakuwa wanashuka dimbani pale Emirates Stadium hapo hivyo watakuwa wanakaribisha mwana PSG ambaye hivi majuzi pia yeye amekuwa crowned champions kule kwingine Ligue 1.
Emirates. Wakaribishe mwana PSG.
Alikuwa unbeaten, but for sahii ako beaten.
Juzi amefanywa na Nice bana.
Juzi amepigwa amepigwa vibaya sana 3 na Nice katimu kadogo sana 3-1, but hiyo naweza sema ilikuwa tu ni preparations just, walikuwa wanajua kuna game inakuja.
Game inaanza
Hao pia wanajua Arsenal sio timu rahisi na mimi personally we are expecting a very tough match kwa sababu ukiangalia Arsenal na PSG, hii mechi itakuwa ni ngumu sana. These are two teams ambayo hazina this trophy. Hii kombe la masikio marefu jinsi ambavyo wanaita, hii timu zote mbili hazina hiyo kikombe na tomorrow they will be facing each other, so I'm expecting a very tough match, although kwa sababu itakuwa ni first leg na Arsenal wanacheza nyumbani na tumeona jinsi wamekuwa apart from the league, wachana tuwachane na the league kwa sababu ukiangalia the league hapo walishaachana na hata squad wamekuwa wanaanzisha imekuwa itakuwa that strong. Sasa ukiangalia their game ambao wamekuwa wanacheza in the Champions League kuanzia during the group stage hiyo hadi tukakuja in the round of 16 hadi the quarter finals wameeliminate the Real Madrid yenyewe wababe, hadi sasa hapo wanakutana na PSG. Naweza wapatia home advantage. First of all naweza wapatia home advantage, but kama ni win itakuwa very narrow win kwa sababu PSG naye pia si rahisi.
PSG si rahisi.
PSG iko na squad mia iko nayo.
Iko na squad,
So na lakini sasa juu wameanzia nyumbani na ukifuatilia, ukiangalia the first leg ya wakati walicheza na Real Madrid, uliona waliwapiga mabao mingi sana nyumbani juu walikuwa wanajua hiyo ndio iliwasaidia.
Mingi sana. Hiyo sasa iliwasaidia.
So tomorrow pia mimi naweza taka kama ni Arsenal, if they are serious wanataka kubeba this trophy, jinsi ambavyo umetutishia mtandaoni, inabidi hii PSG pia waichape vibaya sana. Although pia niliona PSG ikicheza away, hata unaweza attribute that ukiangalia wali eliminate ndio Aston Villa, but Aston Villa ili win wakati walikuja kucheza kwao.
Iliwin kwao,
So huko kwao ni kumaanisha kwao kuenda kwao ni kunoma. Sasa itabidi wamejaribu kesho.
Kwao sasa Lazima win kwenu.
Inabidi sasa Arsenal ijaribu kesho iwin, then tungoje second leg tuone itakuwa aje.
Okay, so prediction yako ni Arsenal.
Prediction yangu nitapatia Arsenal a very straight win, although itakuwa a narrow win, a narrow win. But mabao pia usichangae juu siku hizi Arsenal
Arsenal ni wabaya.
Juu hata niliona during the pre-match hapo hivyo coach wa PSG alikuwa anasema wameprepare sana hiyo ma set piece kwa sababu wanajua Arsenal ni wabaya sana this season in terms of set pieces.
Piece.
Na ukifuatilia first leg ya Real Madrid hiyo tunaweza sema tu hizo set piece ndio zimemaliza Real Madrid.
Set piece, yeah.
Yes, so mabao pia zinaweza zikaflow. Juu saizi Arsenal nao wakiamua kukupiga ni hivyo sasa.
Ni sawa sawa. Ni kama leo umeamua tu kuongea ikutoke.
Leo wacha.
Lakini ni sawa sawa. Na hapo na Wednesday tutakuwa na Bayern nani Barcelona, Watakuwa wanakaribisha wana Inter Milan.
Barcelona. Barcelona versus Inter Milan.
Inter.
Yes, hapo hivyo pia ukiangalia pia hiyo pia itakuwa ni mechi nyingine tamu sana kuifuatilia. Hapo hivyo na ngoja nione itakuwa aje kwa sababu ukiangalia Barcelona this season wamekuwa timu nyingine timu nyingine hatari sana kwa sababu weekend ukiona si ati watu kuwatoa Walipiga Real Madrid tena for the third time I think.
Ni wabaya Weekend nimeona wametoa nani. Walipiga. Ni ile walipiga. Mara ya tatu this year.
Bado yani hii season wameamua wanaichapa kuichapa. Na unaona walikutana juzi in the Copa del Rey final. Although ilienda hadi extra time, but waliwachapa.
Lakini Barcelona deserved.
Barcelona deserved the win ukiangalia hapo hivi pia. Though sasa hapa hivi watakuwa wanapatana na Inter Milan, ambayo sijui ni game plan ama sijui ni kuficha game, kwa sababu ukiangalia their last two games ambao wamecheza kule kwa ligi yao kule wameweza kupoteza.
Inter Milan sasa.
Hadi saa hizi Inter Milan imeweza kuluza two consecutive games na watakuwa wanakutana na Barcelona ambayo kwa saa hii nayo iko on form.
Inter by the way.
Hapo tusidanganyane. Hapo tusidanganyane, ukiangalia kuna huyu jamaa anajiita Raphinha, kuna Lamine Yamal, kina Pedri wako on fire.
Kwanza Pedri anashika mid kama ni yake yote.
Pedri ana hapo kwa midfield hapo Pedri, ukiangalia huko nyuma defense kuna Kounde.
Olmo.
Sasa itakuwa game nyingine tough sana kwa Inter Milan kwa sababu kama walikuwa wanatarajia kuni Barcelona, wacha tu tuhope, but sasa hapo pia naona pia nitaweza patia a home team home advantage kwa sababu ukiangalia Barcelona pia saizi unajua wanacheza ile quadruple, inaitwa quadruple.
So Barcelona to win. Yeah, ni quadruple by the way.
Yes, saizi wako na mbili kitambo.
Wabebe zote.
Saizi wako na mbili already. So ni hii Champions League na the league yenyewe.
Wanangoja mbili. Na ligi yao. Na ligi yao ni kama pia
Ligi yao nani kama washabeba. Na ukiangalia Inter Milan huko na ligi ni kama inatoka juu wame lose game mbili. Saizi Napoli ndio wako on top. So huko nayo wanashindwa. So hapa hivi hiyo mechi itakuwa ngumu, but ushindi hiyo hapo tusemezane tu kweli.
So umesema home win.
Barcelona Barcelona hapo wanaenda kuwini mechi rahisi sana.
Okay.
Yes.
Ah, my guys, mmesikia tu hapo hivyo predictions za Osano kama kawaida hapa hivi Boyz Arena studio zetu hapa hivi, na muendelee tu kutufollow hapo hivyo mafans wote bana, muingie tu kwa handles zetu zote, search to Boyz Arena, any platform mtatupata Boyz Arena, and we'll continue bringing you any prediction or anything, any matters to do with sports. It's a goodbye for now.